Hello guys, hello family, hello members. Today nimepigiwa simu mingi sana sana na somehow blood is thicker than water, so nilidecide tu niende nione haswa nini inafanyika, isisemekane ni kama hata mi ni furaha yangu ati babangu anakufa na nimenyamaza.
Eh, nataka kuenda wapi wewe?
No. So like Charles kama mtoto wa kawaida ndio amefanya maovu, sijakataa, lakini mi intention yangu ni nilikuwa nataka arekebishe hiyo tabia yake, akae kama binadamu wengine na achange hiyo behavior yake.
Ah, wewe unaenda pande gani? Ah, wameanza wameanza kurekodi, wewe ngoja.
So siwezi penda haswa afe, no, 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 because nia yangu si kumua, even though inasemekananga the wicked shall perish. I know all that, but namwombea tu at least arekebishe hiyo tabia yake mapema before iwe too late, yenye sasa atakuwa na regret maybe kama amekaa kufa ama maybe kama yuko na pamoja na sisi.
Toa hapo.
So nimepigiwa masimu mingi sana from morning to now, nikiambiwa tu niende nimwangalie, aniambie kenye ananiambia because ana words zenye anataka kuniambia but anashindwa, anasema hizi sema through phone, anataka niambie face to face. So mimi ningependa haswa nijue ni nini anajaribu kusema, unaona, and kufanya hivyo ni lazima nifike hapo, unaona, nifike hapo nimuone, nijue hali yake ni gani, unaona. So for now let me just go there. Nimeshafika, niko tu almost there, nimesimama tu hapa hivi kwa alert my cameraman, ndio hizo vitu zenye nafanya ziwe recorded for the security and for the safe purposes, kwa sababu mi najuanga akionanga kamera sama huu hide hizo ma dirty words na hiding hizo ma vitu chafu chafu, so ana playing safe, so that's why ninataka kwenda na cameraman wangu. Nimeshafika karibu, tumetembea ni distance, tukiambiwa enda hapa na hapa na hapa na hapa, so tumeshafika hapa hivi, so nataka niende pole pole nifike juu ninajua ni somewhere hapa tu mbele, nifike na nijaribu kusikia anasema nini juu anakaa na my former landlord ule mwenye alikuwa ananichungia, alikuja kwangu na kuintisha hizo vitu zote, so nasikia saizi wanaishi pamoja. Just wanna go and see alikuwa anataka nini. So my cameraman, hebu tuende tusikie walikuwa wanasemaje before nisemekane ati nilikuwa na intention mbaya kumuhusu. Hata ndio huyu hapa, acha nimfikie. Yeye alikuwa anasema aje? Oh, mzee, habari yako?
Yes, habari kijana, niko salama.
Uko salama? Eh.
Eh,
So nimekuja juu nilisikia umenipigia simu mara mingi sana, nikuje.
eh, nimekutafuta.
Eh.
Eh.
Nimekuja kabisa.
Sasa baada ya hiyo muda yote ndio leo umeamua kuja.
Sasa nikatai kwa nini kukuja, lakini nilikuwa sitaki kabisa, but nimekuja sasa nisikie ni nini mbaya, ni nini haswa inafanyika.
Unajua hata mimi napendwa sana na wewe. Kwani huyu ni baba yako mzazi kweli ama nini mbaya? Hiyo muda yote bwana, tangu nikuongeleze nikuambie baba yako ni mgonjwa mpaka saa hii ulikuwa ukifanya nini?
Mzee, kama sasa unajua mi pia kenye inaniuma ni kumuona, nikimuangalia hivi nasikia uchungu kabisa, ndio maana nilikuwa najaribu kujificha.
Sasa unajaribu kujificha, ulikuwa unataka kufe ndio kuje kumlia.
Hapana, hiyo na sijamuombea hivyo, lakini inaniuma sana, hmm? Sasa wewe mtu akufanyia hizo visanga zote, alafu saa hizi ndiye anakuhitaji sasa, anakuhitaji the most, hata kama ni wewe, hmm?
Ni visanga gani? Na wewe mwenyewe unajua vizuri ya kwamba huyu baba yako chenye namsumbua ni wewe, na ndio sababu nilikuambia ukuje muone, sababu mtu amelemewa sasa, hata hawezi kutembea, anaumia, na wewe bado unasema tu ati kuna vitu unafikiria ati huku kwa nataka kukuja kumuona.
Mi simsumbui, niko mbali sana,
Kwani ni baba yako namna gani? Sasa saa hii umekuja, baada ya hiyo muda yote ulikuwa ukifanya nini?
Mi sikuwa na ubaya na yeye, haki ya Mungu. Huo ni rafiki yako, sijakataa, lakini mimi kenye amenifanyia kwa maisha si hata ya utoto na baba. Na mimi nimekuja hapa hivi tu juu ya heshima yake kama babangu, hakuna kitu ingine.
Hakuna kitu kingine sasa unatarajia akufe kwanza ndio uwe na kitu kingine unafikiria? Ama ni furaha yako baba yako akikufa?
Mi si furaha yangu babangu akikufa, lakini
Ni nini mbaya sasa? Hiyo muda yote tangu wakati ule nilikuongelesha nikakwambia baba yako ni mgonjwa. Na kweli mzee ni mgonjwa, hata hapo ukiangalia hata hawezi tembea, hawezi hata kuamuka afanye jambo lolote. Na wewe nikikwambia baba yako ni mgonjwa, hutaki kumuona, hutaki kuja hapo ujue ni nini inaendelea, hutaki kushughulika uone vile unaweza saidiwa.
sasa yeye ni mgonjwa saa hizi ndiye ananiona, wakati yenye alikuwa mzima hata kushughulika, hata kwa nyumba yetu hakukuwa anashughulika. Sasa hii akilemewa ndio sana naona umuhimu wetu. Ha?
Wewe ulikuwa unataka baba yako ashughulike na nini, na ameshughulika na wewe akakusomesha mpaka sasa hivi ukawa mkubwa. Sasa hivi ukipata pesa ndio
Hivyo ndio venye alikuwa anakuambia, sijakataa na naheshimu sana, naongeanga vizuri sana kuhusu pande yake, lakini hakuna kitu kama hiyo alikuwa anatimiza. Hata sasa hivi nikikwambia mamangu mwenyewe hajai muona karibu miezi 3. Namjia mamangu sasa hizi ati baba bwanake ni mgonjwa, ananiambia ati hata kufe huko. Sasa kama mamako anasema hivi na ni bibi yake amekataa tangu ile siku hadi yeye ashai kuja hapa.
sio ni fitina yako wewe ndio umeenda huko ukaongea na mama yako ukamwambia hiyo fitina yote. Kwani baba anakuwa mbaya siku gani?
Mimi sijaiongea na mamangu kuhusu mama babangu kwa ubaya yote, lakini najua kenye anafanya ikuwa mzuri, ndio maana yanamkumba hivyo. Na nilimwambia kama ako hapo na najua ananisikia, nilimwambia abadilishe hiyo mwenendo, na kama anataka kuishi maisha mazuri aache hizo vitu za mara mauchafu chafu hizo, mara unataka kufanya vitu na shortcut, ati sijui unaenda hapa unapewa kitu fulani, unaenda unafanya hivi. Saizi watu wangapi wanamulilia ha? Apart from mimi ni watu wangapi wanamulilia?
Wewe unajuaje hayo maneno yote na baba mwenyewe hajakwambia chochote?
Huo ni babangu, lazima nijue tabia yake.
Unajua tabia yake, sio tabia yake ni kama ndio hizo umefuata.
Ningekuwa nimefuata kwa hakika saizi singekuwa hai, kwa sababu hiyo kenye namfanya ni hiyo kenye anafanya.
Hapana, ni wewe. Unajua hii mambo yako ulianza ndio imefanya mzee awe namna hii.
Huyo mzee kenye namfanya ni moja, hataki kufuata njia ya Kristo. Yeye anataka afanye vitu zake shortcut. Hmm? Na unajua pia wewe,
Shortcut gani? Wewe saa hii ndio unajua anataka kufanya vitu shortcut. Na hiyo maisha yake ndio amekuwa akikulea naye mpaka sasa ukawa mkubwa.
ile nilikuwa mtoto, saizi nimekuwa mtu mzima, amenikumba mara ngapi juu nilibadilisha nikabadilisha mwenendo, sitaki kufuata hiyo maneno yake. Sasa akakasirika na mimi, ikawa sasa ni mimi ndo nawindwa. Hmm?
Hapana, wewe ndio unafanya haya maneno yote. Baba yako ni mtu msafi kabisa. Huyu ni rafiki yangu, mimi nimekaa naye muda mrefu na mimi namjua.
Sasa ni sawa, nyinyi najua wewe
Hii maneno yote ni wewe ndio unasababisha.
ninajua utajua usafi yake. Wewe usafi yake najua unapenda kabisa na unasema usafi yake, lakini mimi nakwambia ni mtu mbaya, juu wewe ni mbaya, uko pamoja na yeye.
Ndiyo sababu ni mtu msafi. Mbaya mbaya namna gani? Kama ni mbaya angekuzaa uwe hivi mzuri sasa. Si hata wewe ni mbaya basi.
Mimi alikuwa anahitaji tuwe na yeye pamoja, unaona, na nifuate hizo vitu zake, unanipata?
Yeah.
Na nimekataa kufuata kwa sababu nimeziona mapema ni pachafu. Sasa juu nilikataa, sasa ikibidi sasa mimi mwenyewe nifuatwe, niandamwe na babangu mzazi, juu sitaki kufuata vitu zenye nataka nifuate. Saa hizi ndio wako hapo ndani amelemewa, ha? Amelemewa huko ndani, na amelemewa kwa sababu gani? Juu nilienda tu kutafuta njia yenye najua ni salama na njia safe. Sasa hizo vitu akirusha zinarudi nyuma, zinamgonga tena, na ndio maana saa hizi anahangaika.
Hapana.
Hmm?
Huyu mzee ni mzee msafi sana. Tena mzee mungwana kabisa. Mimi hata vile tu alikuwa ananihadithia, ni mzee mzuri sana. Na hii vitu yote ni wewe ndio umeleta. Sababu wakati ulianza tu hii mambo yako ya kuenda kanisa, mara unaomba wapi, mara unaenda siku nani, ndio mzee alianza kugonjeka. Na mimi naamini kabisa hii madawa yote inasumbua mzee hapa ni wewe ndio umeleta. Sababu hata tangu wakati ule nilikuongeleza nikakwambia mzee ni mgonjwa ukuje ukamwone.
Sasa madawa gani?
Wewe ulijua unataka kufe, ukangoja usikie amekufa, hajakufa mpaka saa hii.
Madawa gani naweza tamani babangu akufe?
Sasa saa hii ndio unakuja unajifanya unakuja kumwona. Sasa saa hii muda hii yote ungekuwa umechukua mzee umempeleka hospitali ushughulike, ujue at least anasaidiwa namna gani, lakini kwa sababu unajua ni dawa yako.
Si ndio? Lakini siwezi ingia kwa nyumba ya mtu bila kukaribishwa. Mi nimekuja hapa hivi niingie unikaribishe, bado hujaniambia chochote. Unaona?
Sasa nikukaribisha namna gani? Na huyu mtu mmetembea naye ni mtu gani?
Huyu ni rafiki yangu, lazima tu tutembee na yeye.
Rafiki yako na anakuja na kamera, kwani anataka kumulika nini hapa? Nani alikwambia ugonjwa ya mzee anataka ionyeshwe kwa kamera?
Wewe turuhusu tu tuingie nione mzee.
Mwezi ingia na yeye. Mnaingia na yeye namna gani? Na huyu unajua ni mtu wa kamera anataka kupeleka hizi vitu kutangaza. Kwani ugonjwa wa mzee yako mzee unataka kutangaza ya nini?
Sitaki mzee atangaze, nataka tu niingie nimjulie hali na nimsalimie.
Unamjulia hali na unakuja na mtu wa kamera kufanya nini?
Una ni rafiki yangu wanga natembea na yeye place yote naenda. Kama mzee ako hapa ndani niruhusu niingie na yeye.
Place gani huyu? Ni yeye ni yeye ndiye anakutembeza kukuonyesha pale mnaenda kutafuta waganga kuumisha mzee.
Ah ah.
Na mbona mnakuja kama mzee ni mgonjwa na wewe unataka kumuona kama kijana yako?
Nilikwambia uganga mimi siko.
Kwa nini mnakuja na mtu wa kamera?
Sasa mtu wa kamera amefanya nini mbaya? Na hizo ni documentary.
Na anataka nini hapa? Hapa hakuna kitu ya kamera inatakana. Hapa ni mzee na wewe. Hiyo ni mambo yenu wawili, mnaweza kuongea kama familia. Sasa unakuja na mwingine hapa na kamera, alafu unasema ati ni rafiki yako, rafiki yako na ya kufanya nini?
Sasa mzee anataka nimuone ama anataka asione mtu wa kamera? Ni nini ya niambie kama shida yake ni kama ni kamera basi hataki basi
Ni wewe wewe kama unataka kumuona ni sawa, wewe unaweza kumuona, lakini huwezi kuja na mtu mwingine useme ati unataka kuona mzee. Unamuonea nini?
Sawa basi nitaambia huwa niongoje hapa niingie basi nimjulie hali nisikie anasema nini. Unaona?
Eh, mtu wa kamera kae nje. Wewe kama unataka kuona mzee, mzee ako. Wewe Paulo, unaona hata hawezi sikia. Hata sauti yenyewe hawezi ongea.
Hata kuongea ongee.
Unaona?
Dad,
Hawezi sikia, hawezi ongea kitu sahi. Ni mtu amelemezwa kabisa.
sawa, acha basi nimjulie hali.
Wewe muone, lakini huyu hawezi ingia.
Sawa sawa sawa.